Sawa, jikaze sana.
Sana problème bwanangu.
Si babake mdogo Jacques huyu. Sasa huyu anataka kuua ni nani? Maki kwa pina mwe miomba yake jua bebe ile mali. Ah, ah. Mbona sielewi kwanza? Mbona hii dunia ina huruma? Kumbe banasaidia abasaidia kio nyoka kuitosha mshimu. Kumisho takuluma we peke. Hii inatamuluma hii. Nitamuita Jacques nimwambie. Foni mwambie maneno ili mkonsinyia weke kwanza hata surveillance mnyumba yabo. Sababu hii hata. Hapana. Hii sitaamini mpaka tasema kweli.
Pamashamba ngo banata kunipikia, mujasho yangu banata kuniuia. Biblia inasema penda jirani yako, isi unajipenda we na batoto yako. Mutenda wema kaliwa, dunia una huruma. Naamini adui atoki mbali, kweli muntu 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 erie. Niseme au nisiseme, niseme au nisiseme, niseme au nisiseme, niseme au nisiseme. Mutenda wema kaliwa, dunia una huruma.
Music.
Niko na rape kidogo nimeache muhamu, sina vyeduza jina langu munafahamu. BL Victor mwenye bakudanza.
Mon frère.
Ije?
Bien. Ah. Habari gani?
Salama tu paka wewe.
Maka sasa tulikana wewe na kaboro na mimi na kaboro.
Ah, si kawaida tu.
Ai, sawa. Ah, wewe ushanichelewesha sana. Eh? Sikuoni hata eh? Ulikuwa unajua nini zaidi? Eh?
Sasa unajua nilikuwa na kakazi kidogo. Mzee alinipatia rafiki yangu. Maana hapa tunamponyoka.
Ndio vile.
Eh.
Ah, mimi naweza penda sana nichomoke kwanza nyende yangu huku nitembee kisha kama nitakutana tena.
Ati ile sasa ulinitumia message njoo yeye ananiita na nipatia kale ka tupuke tuke tukutane. Ni nini zaidi unanicha?
Sawa. Okay. Mimi naona kwa kusani kuonyesha maneno tuikale kwanza kidogo.
Lakini sikufuata ugawe rafiki yangu.
Ah ah, utagawia rafiki yangu, tuikale kwanza tusikie kwanza binakuonesha binakuitia. Hmm? Voila rafiki yangu banasemaka hivi. Rafiki mzuri ni kumletea shauri na kumjali. Unajua rafiki yangu, kilulu kinakulaka kunde, kinakuwaka ndani ya kunde.
Chanyi unaongea vile ndugu yangu.
Naongea hivi juu namaanisha. Bakia tena banasema hivi, eh? Kibulukusu nyamangili mulwinobe mkwiyagi.
Mbona uko unaongea kwa mafumbo mimi siyuye mwa ile lugha uko na nyama.
Moshere jiongeze, niko nasema hivi mimi namaanisha. Na kama namaanisha na kuonesha hivi ni ile roho gisi tu unakuwa wewe na mimi tuko ba ami intime. Tunasoma école moi classe moi. Ah, siwezi kushinda kukuonesha maneno nasikia wala naona. Ndio maana nakuonesha vile. Eh?
Rafiki yangu mbona tunyambie tu wazi hapana kwa mafumbo. Tayoa nini sasa? Nifungule tu wazi nibaki na hiyo.
Mimi nakusikia. Afu nikwambia tu. Lakini sikuwa penda kusema, lakini nataka kusemea tu vile tu gisi tuko.
Eba maki nikusema mimi au niyui bien ile unataka kwanza kunifichika maneno. Si ndio?
Sawa. Neno natafuta kukuonesha nini? Ujikaze sana. Sana sana sana. Utie surveillance mnyumba yenu rafiki yangu.
Nitie surveillance mu nyumba yetu.
Ndio. Tia surveillance mnyumba yenu.
Tie surveillance sasa vile mu faso gani? Na mimi nyumba yetu iko tu sawa.
Sawa, vile gisi unaona kama iko tu sawa. Haina shida, lakini kama mi nasema hivi, namaanisha kusema utie surveillance munyumba yenu kuwa ekenge. Mwanaume alalaki, mwanaume ni kufanya mambo eh? Kama mi nakwambia utie surveillance, kenye kiko munyumba yenu ndio kitemimaliza mwe bote kama muna ange.
Okay. Sawa wangu. Tajua kama kufanya sawa.
Ndio vile.
Lakini sikuelewa kama uko naongelea nini. Mimi nitajua kama kufanya.
Kumbe kumbe mjinga, kumbe ujitambue, wewe ujitambue. Basi haina problem rafiki yangu.
Mimi nafukuzia basi si nikwambia mzee alinipatia kazi.
Ndio, ah na babako kisi kwa mkali ule.
Na wao yasema.
Mimi na kaonekana sasa vile nirudie kwanza juu shagawia na mimi hapa.
Ndio vile.
Narudia kwanza.
Na mimi namwaidia mzee kula sianze kunitafuta sawa.
Muaidie yule mzee ule. Ah, ah, ni mkali kama unaona mimi nafanya nikifika pale kwa niko tetemeka. Na mkimbiaka sana ule mzee ule.
Sawa wangu tutapambana.
Merci, merci rafiki yangu. Bye. Eh?
Sasa.
Papa.
Present.
Kumasomo bana tuoblige kila moya aende na telefone ya Android kesho hivi.
Telefone bali milomba ni ya nini?
Préfet ndio anatuoblige tu vile anasa kesho kila moya aende na mwenye hata enda na telefone ya Android. Magi iko sa vile ndio mwisho wa masomo yetu.
Préfet ananioblige. Lakini tunajua kama hii telefone hii njo mko maprogramme yangu mingi sana. Nadhani hata konti ya franga yangu iko ni ndani hii. Kama unaona unafanya kila kitu na kila activity ni vitu vyenye viko ndani ya hii telefoni. Hapa unakuwa wewe préfet analomba telefoni. Utaona ni vile vyenu vya kwanza kuchate ma TikTok, ma YouTube. Sasa hii telefoni mimi sikuziaka vile. Niliuzia mabitu fulani fulani yenye iko mundani juu ya kusaidia maisha. Nasikia. Ni wewe ndio niko naongea na wewe. Basi.
Préfet anapita hapo papa, kama utamuuliza saa atapita hapo, utamuulize tu atakwambia.
Sawa, telefoni njoo hii. Unamaliza tule maprogramu yako yote, alafu unakuwa unanirudishia. Nasikia? Uilinde kabisa, unatumikisha na baada unakuwa unanirudishia. Nasikia baba? Ile ndio maisha ni kutusaidia siku mbili, ni ile telefoni iko pale. Ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa telefoni, haina kukosa telefoni ni kitu ya mubaya. Nasikia baba? Pasteri naye alikuwa na kaka jana, ile alinitaka kutelefoni asema anaweza kukuya leo. Nashangaa mpaka na Isa yaonekana, sijui ni nini.
Sama kwa kitu kile kinamtatiza, sama iko naombea wengine wagonjwa, sio ile kanisa yake mnaikalani batu ba magonjwa sana.
Sio, unajua pasteri wetu anakuwa na kazi mingi sana.
Kazi kabisa, kazi yenyewe nakuwaka nayo.
Alalaki, pasteri alalaki kabisa. Kazi ni mingi anatumikaka.
Ndi.
Karibu mchungaji. Karibu papa.
Karibu papa, karibu.
Ndio, karibu mchungaji.
Karibu.
Asante.
Karibu mchungaji.
Habari yetu?
Karibu
Salama mzazi.
Muko bien?
papa, karibu.
Ndio mzazi.
Ndio.
Asante sana.
Kakiti yake.
Karibu.
Merci.
Kakiti yaka mama. Kakiti yaka.
Mbona ulete kakiti basi?
Hata nikalie hapa.
Utekana hata pale. Haina problemi ni kwako. Karibu mchungaji wako.
Asante baba, asante. Tunashukuru sana.
Ndio.
Habari ya masiku?
Baba yangu, tunashukuru kwanza hivi
Mzuri.
Muko bien?
tunaonana.
Ndio.
Hamuonekani?
Baba, tuma shida nikwambie ni hatari.
Ndio vile.
Ndio mzazi.
Sawa, kumbe mbele ya yote nilikuwa napenda kwanza tushukuru Mungu.
Ndio baba. Pole mzazi.
Mungu kabla ya yote tushukuru Mungu.
Ndio. Ndio mzazi.
Ndio papa.
Mungu Baba mtakatifu, mtawala wa mbingu na nchi, anayejua kila kitu. Tunasema wateule wako tuaje kuwafariji kwa sababu siku nyingi hawaonekani. Kumbe mkono wako Mungu watazame, ni katika jina lako takatifu tunasema hivi, amen.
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 Pole mchungaji wangu.
Pole papa.
Asante, poleni na mweye.
Pole.
Ndio.
Ndio. Merci. Mama, habari yetu?
Mzuri.
Mko bien? Mama, siku?
Tuko papa.
Pole sana.
Dada, nilete sasa chakula.
Ndio leta.
Mama, unataenda wapi?
Nenda kubeba chakula papa.
Ndio vile tunashukuru sana. Nilikuwa napendelea kwanza tuikale hapa tuongee kidogo.
Sawa papa.
Mchungaji, tuikale basi kupita tutasema
Basi tuikale basi tukue tunazungumza mbele.
Pita bi.
Asante. Mbele ya kuzungumza yote baba, nilikuwa napenda kwanza tusome kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wake wa 10.
Ndio.
Unasema hivi: heri aliyo maskini ataona utukufu wa Mungu. Asema walio na njaa Mungu atenda kuwasibisha. Sasa mimi nashangaa masiku mingi hamupatikane, ni juu ya nini babangu?
Pole mzazi wangu.
Asante.
Nadhani tangu mwanzo nilisema ni kweli, unajua maisha na aka kamsukosuko kalitupitia pa katikati aka kakuibwa.
Ndiyo,
Ndio mzazi manake kale kabisa kalitupoteza kabisa mwelekeo.
njo vile
Mkutafuta kusema kietu jigeuze geuze tena, tunakuta tunakuwa na uzembe ndani ya kanisa.
kabisa,
Ndio, ndio mzazi.
kweli kweli. Si unaona kama vile ninavyoenda kutoka kusema juu ya kitabu cha Mungu vile kinazungumuza.
Ndio.
Juu kama tukizungumuza pale ni mambo mrefu. Na ndio pale nilikuwa napendelea kusema ya kama nilikuwa wakuya tangu asubuhi. Sasa si unaona paka makazi yetu, wasema utoke, banakuya bakuombea, bagonjwa nakuya, nikaona kumbe inabidi tu nijikaze nifike nende nibaone. Ndio kwa maana nasema hapana niende. Na kilikuwa kinanileta kulikuwa jambo moja. Nilikuwa napenda niwazungumzie.
Ndio.
Mama uko unanifuata mzuri.
Ndio kufuata papa.
Sasa mama na yeye hata na kukipendano aonekane, dada kule kuwimbo aonekane, sijui ni nini.
Baba. Mawakati njoo hakuna babangu wakati kazi.
Kama nikipitia tena hapa hapa kukitabu tena kile kile cha sura 5 Mathayo yake, asema heri walio na njaa, kiu na haki, maana wao watashibishwa. Na kuna kwa kisa kile Mungu alinifunulia hii barua kusudi nikuwe nibaone.
Nashukuru pasta wangu.
Ndiyo. Jambo ni nini? Tulikuwa mimi nilikuwa naingia mkifungo. Niingia mkifungo nikaona ono mara moja na mara ya pili, nikasema hapana, siwezi puuzia, bali ni watoto yangu ya imani, inabidi niende nibapelekee habari. Hii maono nilikuwa naona, ona Mungu na yeye wakati mimi nafika, binti na yeye anafika. Asema, oh, papa nitayarishe chakula. Pale pale deja roho yangu ikasema kweli Mungu alinifunulia. Nami nikasema kweli hapa mambo Mungu aliniona. Nilikuwa nakuwa na jambo ya kusema hivi, siku ya leo msipate hata na hamu ya kutumia chakula. Unanifuata papa? Mama mnanifuata?
Tunakufuata papa.
Leo inabidi mfanye kifungo kwa sababu maono Mungu alinifunulia, na wakati niko nakuja ananipa tena andiko hii niko nakusomea. Mathayo sura 5 unaanzia pa mstari wake wa 3. Asema heri walio maskini. Kama unashuka pa mstari wa 6 asema heri walio na njaa kwa sababu watasibishwa. Sasa njoo kwa maana isema kumbe inabidi siku ya leo mfanye kifungo. Hata kama chakula iko tayari msikule. Mfunge hadi sauti ya Mungu itatokea. Na ndio ilikuwa maono nilikuwa napenda kuja kuwajulisha. Pole sana baba yangu.
Sasa mchungaji, haingeliwezekana tunafunga kifungo hata kesho?
Ndio
Sijua hii ilisha kupanda. Haingeliwezekana hata kesho tunafunga?
baba yangu.
Sasa
Hiyo sio sauti kutoka kwangu, ni sauti kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu ananifunulia, nadhani na kusomea na Biblia hapa, sio mimi. Ndio kwa maana nilikuambia leo mujikaze, mujikaze, msikilize sauti ya Mungu gisi inasema. Musikule, musikunywe, mufanye kifungo hata kama jua inakaza, kwa sababu muda kwa Mungu haukwaki mrefu, unakuwa mfupi. Sasa kama utakuwa unasema kama hapana, ile utakuwa unakufuru neno la Mungu, na itakuwa safari yangu nilikuwa ninatembelea haina na faida kwenu. Baba, nadhani mimi nabatolea sauti kufuatana na sauti ya Mungu. Ilikuwa nafikia ukingoni kwa msani, naona kama nirudie kwa sababu niliacha watumishi wengine pale wananingojea.
Muyomba kwa na saba pastere isa jua injala tutaweza.
Mama, Tutaweza basi, tutafanyaje? Mipango ya Mungu sio mipango ya mwanadamu. Unajua vile, bora tu tujikaze tuingie mkifungo.
Dada wewe sikia njana.
Mimi nishasikia njaa ile mboga yenyewe mimi ulitosha makuta juu tupige ile mboga. Mimi sitaweza.
Meomba tungefunga kwa hata kesho, mwangu hapa shamba tetemeka.
Sitaweza.
Ah. Tujikaze kwanza basi, hiyo inasemekana ni siku moja. Jumi ule mchungaji wetu. Mimi namwamini. Bora tungelivumilia tu basi, lala siku moja bakuue yapona kifo. Bora tuingie tu mkifungo Joyce.
Mimi sitaweza.
Meomba kwanza kwa Isa kufunga. Mimi sitaweza, sijui kama dada atafunga wake, mimi hapa nisha bana, mimi hata nikule hata kidogo, tutafunga hata kesho meomba.
Hata baba Jacques, mimi sitaweza. Ile makuta tu mimi nitosha makuza samaki ndio mimi nilale njala. Ah, sitaweza.
Unaona meomba pastere benyewe hapa anaisha penda kutembeleana vile kisi ushaka bazoesha vile, meomba hata.
Sitaweza.
Sawa. Basi hata mie kama niko nasema ni kusema tu. Msiwaza sema mia inibambi njala.
Dada.
Nasikia tu iko tambia tufunge tufunge, kumbe na uko nasikia njala.
Tena ya leo. Sisi make sijui vile nanikamata basi. Unajua wachungaji nabo hapa. Na hivi huku kwetu eko nakuya mnamuzia kainite anafanya kavile inakuwa tu ni kila saa. Oh, niliona mubaya kwa nyumba yenu, mfunge vifungo, mfunge vifungo.
Wewe ndio mzoesha.
Si amzoesha lakini tu ni ile tunajua na mimi niko nafanya kazi ya Mungu. Siku moja haiwezi kuoza tembo. Mama ndio ulete chakula.
Sawa meomba.
Tukule tutaingia hata kesho.
Sawa meomba heri kufunga kesho kwa leo.
Sawa.
Hata dada, chunga
Hapo nafurahi.
Nafurahi na muza.
tukule.
Tukule baba bukali na ile mboga.
Ah, anibambi hata.
Eh. Sitaweza yangu kufunga mimi.
Ngiwakia tu sekunde mbili dada hapa mimi ningeangu.
Leta tukule dada, tukule.
Mama, shukia tukule basi tuko tulikuwa nisikia njala.
Abe Meomba mimi nishaacha kukiungo kwa.
Ndio vile mama. Sawa mama.
Dada, ndakula kwa mafi.
Abe. Sawa. Omba basi baba Jacques.
Ah, ewa, mimi sitaomba hata kumeshasikia njala mubaya sana.
Uko unaona sasa uko tambia tufunge shi, kumbe na uko na njala.
Hakuna hata ya kuomba hapa hii saa hii. Bon appétit.
Merci. Nini kasho spe? Au kule tena?
Sikia mubaya.
Pamashamba banata kunipikia, mujasho yangu banata kuniuia. Biblia inasema penda jirani yako, isi unajipenda we na batoto yako. Mutenda wema kaliwa, dunia una huruma. Naamini adui atoki mbali, kweli muntu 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 erie. Niseme au nisiseme, niseme au nisiseme, niseme au nisiseme, niseme au nisiseme. Mutenda wema kaliwa, dunia una huruma. Biblia inasema penda jirani yako, isi unajipenda we na batoto yako. Mutenda wema kaliwa, dunia una huruma. Naamini adui atoki mbali, kweli muntu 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 erie.
Niseme au nisiseme, niseme au nisiseme, mutenda wema kaliwa, dunia una huruma.
Music.
Niko na rape kidogo nimeache muhamu, sina vyeduza jina langu munafahamu. BL Victor mwenye bakudanze munajua, juu ya nini natira mutu kutone kubibaya, unamutendea mema kesho na kufa mbaya. Niko mizise naimba mwimbo nafasi bamasa nashikia chuki banapenda nikase, nikukomesa muyu wanapata sandola, bamasa banakuya mbio seba nipike mabaya. Ah, maisha iba kwetu, mutenda wema kaliwa, dunia una huruma.